Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye pia amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini, Godbless Lema, ameandika katika ukurasa wake wa Facebook. Mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Godbless Lema, ambaye pia amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini, ameandika katika ukurasa wake wa X ama Twitter zamani akisema, mnafikiri tumewasahau ndugu na marafiki na watu waliouawa, kuteswa na kupotezwa? Tunawakumbuka sana, ila nyie wananchi mmepuuza wito muhimu katika kudai haki katika nchi, na hata mkafikiri ni wajibu wetu peke yetu ambao tunapaswa kujali, huku nyie mkibaki mkijali zaidi mapenzi, ulevi and sexy na ushabiki wa mpira kuliko haki, utu na thamani ya maisha ya jirani, rafiki na binadamu wenzako. Hakuna aliye salama hata mmoja. Subirini kidogo, muda utaongea na kila familia au ukoo utatoa kilio kikali, na ndipo mtasema, oh, tulifumba macho wakati mbegu hizi mbaya zinapandwa. Wako wapi wanaume katika nchi hii? Nafikiri wamebaki wachache sana. We discuss so much about Friday night kuliko wema na utu. Wapumbavu sana sisi, kizazi cha ovyo kabisa sisi. Natamani Wachina wabinafsishwe ama wabinafsishiwe hata wake zetu, labda tutapata akili. We have normalized umaskini, shida, uteswaji na vifo vya kikatili na kuona ni kawaida sana. Janga kubwa hili. Ameweka picha hapa ya soka pamoja na Mdude, lakini ameendelea tena kusema, pamoja na uchungu mkubwa unaotokana na maisha tunayodhulumiwa, lakini anayeteswa au anayeuawa kwa ajili ya kujali haki, maiti yake ina thamani kubwa kuliko anayeishi kwa ajili ya kudhulumu haki na uhai. Kuna furaha sana katika kuishi maisha ya kujali na upendo, hata kama maisha hayo yanaambatana na mateso, wasiwasi na uchungu. Hili ndilo linapaswa kuwa kusudi la kila binadamu. Heri mateso pamoja na haki kuliko starehe pamoja na dhuluma na kutesa watu. Wachangiaji wameendelea kutoa maoni yao hapa, akiwemo Ketchup anasema Mdude meshamsahau tayari. Godbless Lema anasema waliomchukua wanaweza kumsahau, lakini sio familia, rafiki, ndugu zake na Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe. Huyu mwingine anaitwa Ngoroka JR asema kwani haya mambo hamwezi kuyajadili diplomatically mpaka mkejeliane, mpuuzane na kutukanana? Sema hii kitu inanikera sana. Tufike mahala tuwe tunajadili kiutu uzima. Mimi binafsi kuna mambo huwa yananikera sana, lakini I don't believe solving problems in violent way. Huyu mwingine anasema kama ndio hivyo, mbona kipindi cha Magufuli ulikimbia? Kwa nini usibakie ili lolote liwe, hata ukifa uwe umekufa kwa ajili ya sadaka ya Watanzania? Saizi ungekuwa na thamani kuliko sisi, au wewe hautaki hiyo thamani? Godfrey Msafiri anasema asante sana Lema, ila msichoke kupambana, maana giza liko karibu kutoroka, mwanga uangaze Tanzania nzima. Complex anasema you better die standing than to live only weakness, somebody intelligent says. Joshua mjukuu wa Nila anasema siku nchi hii itaongozwa na chama tofauti na mboga mboga itaendelea kila mahali na itakuwa ya kuigwa kila nchi. Sadi Masbon anasema Mungu hawezi kutuacha peke yetu, atajibu kwa wakati na haki itashinda. Na huyu mwingine anaitwa Stewart anasema kuna wapumbavu wengi sana hii nchi ambao walifanikiwa kujua kucomment humu mitandaoni, sasa wanatutesa na upumbavu wao humu. Imagine post yenye Insight kama hii bado mtu ana comment kejeli. Siku ambapo wataerevuka, kazi ya kujenga nchi itakuwa nyepesi mno. Huyu mwingine anaitwa Tony Ndewa anasema watu wengi ni masadisti, ndio maana kila kitu kwao ni kejeli. No time wataona kitu cha muhimu kwa kuwa walisha lebo watu na kuniona kizazi za wabarukiwa, hawataona mpaka wamekutwa na huu msiba. Isara Mou anasema nabii, leo sijaenda chachi, lakini umehubiri vema hapa Kongolo. Josefu Katalibao George anasema Mungu wetu sote, ipo siku. Mwamex anasema watu waambie maiti ya Mdude ilipo tukaizike kwa heshima. Kemchou anasema uzuri sote tumeumbwa na kwake tutarejea, hatuchoki kwani tunapigania mema. Kenneth Manangwa anasema heri yake Ruto ameweza kuvunja hilo genge la watekaji ndani ya jeshi la polisi. Sasa huku kwetu sijui itakuwaje, Mungu wangu. James Chambua anasema maneno ya maana sana. Haifa anasema wanapeana zawadi mjengoni badala ya kututeka na kutupoteza, wana hofu. Sported anasema ipo siku. Donadi Maziku anasema CCM wamechagua. Gaspar Milanzi anasema damu za watu wanaouawa zitakuja kutesa dhamira zao na kujutia vyeo vyao. Stoki anasema true bro. Jumong anasema amina Mangi. Moti anasema andika andiko, asante. Homeboy anasema maneno yako dhahabu. Chikakamakulia Kudukwa anasema well spoken. Sekanabo Elias anasema hakika. Mambo haya yameendelea katika ukurasa huu wa Godbless Lema akieleza mambo hayo, lakini Jebla Kambole anasema Gwajima, hata kama watu wanasema ni tapeli au ni mtu aliyekosa ubunge au ana mapungufu yake, je, anachoongea ni cha uongo na hakipaswi kusemwa? Mtu anayeongea kuhusu watu kutekwa na kuuawa tutamuunga mkono hata kama ni chizi. Martini Maranja Masese anasema hapa ni Korogwe, mvua imenyesha tani 300,000, lakini wananchi wamebaki wanamsikiliza makamu mwenyekiti wa Chadema Heche John akiwaeleza kwa kiwango gani mkoa wa Tanga na kwa kuwafanya wakazi wa wilaya kongwe ya Korogwe kuwa maskini kiwango cha kutisha. Ni maoni ya baadhi ya watu ambayo wameandika katika ukurasa wa Twitter baada ya andiko la Godbless Lema kuhusiana na masuala ya utekaji. Mtazamaji, karibu nawe kwa maoni yako kama unayo katika swala hili linaloendelea katika nchi yetu ya Tanzania, nchi nzuri ya Tanzania. Je, utekaji na upotezaji watu utakoma?